Cameraman, onyesha kamera kwangu, acha hii kelele ya kuonyesha hawa watu. Hawa ni watu yangu ya mkono, achana nao. Wakimwaga ugali na mwaga kitoweo. Vile niliwaambia mimi majina yangu naitwaga Kamau Kinuthia wa Njoroge. Na vile niliwaambia last time mimi nakuaga na vyeo nyingi, lakini leo nimekuja kuongelea hii kampuni yangu ambayo nakuaga nayo. Mimi ndio director, mimi ndio president, mimi ndio chairman, mimi ndio CEO, mimi ndio CGHMP wa hii kampuni inaitwaga Mission Impossible. Katika hii kampuni tunafanyaga kila kitu, kila kitu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi fanya. We, you just name it. Sisi tunafanya kila kitu kabisa. Kwa hivyo katika hii kampuni kwa mfano tunafanya kitu ambayo tunaweza kufanya ni kuhusu mataga. Tumerealize siku hizi kuna mataga zingine unaenda bana unashangaa hii ni mataga, ni mtu amekufa ama ni kiburi yake? Manake matanga imepoa tu, watu hawalii. Unapata matanga kama imekuwa attended na ni Masrei Queen tupu wamejaa pale. Unajua Masrei Queen mambo yao ni magumu sana. Ati Slay Queen hawataki kulia, manake wakilia makeup inaondoka, wanakaa kama scarecrow huko ya kule msituni ya kufukuza ndege. Kwa hivyo hawataki kulia ama yani Slay Queen nakwambia ni vituko. Unapata ati hata chai moto wanakunywa na straw, manake hataki kuharibu makeup, eti mtu atamwangalia kama hana makeup atakaa vibaya. Kwa hivyo matanga kama hayo sisi tunasaidia. You just hire us, sisi ukitaka tulie tutakuja tulie, na bora wewe utupatie tu details kidogo ni nani amekufa. Sisi tutakuja pale, tunaweka tu, tunajipaka tu mafirifiri kidogo kwa macho kama ile ya MCA, tunaanza kulia pale. We tutalia venye unataka, bora tu tupatie details. Unajua usipotupea details tunaweza tukamess kidogo. Utapata kuna kujanga na wakina Wafura, na Wafura unajua ni watu wanapenda kuku tu, wanapenda mambo ya wife inheritance. Sasa kidogo hivyo utaanza kusikia, oh, sijui hizi kuku zote umeachia nani, na labda hata huyo mtu amekufa hana kuku hata moja. Ama oh, sijui bibi umeachia nani, na kumbe hata mwenye amekufa ni mwanamke. Sasa unapata hiyo vitu kama hiyo inaweza kuwa an embarrassment. So kwa hivyo inafaa unatuambia, unatupea relevant details ili tukikuja kulia tunajua tunalia ni nani, tunalia, tunakuja tunaomboleza, basi matanga yako inakuwa mzuri. At least tuna spice hiyo matanga, tunaleta hiyo excitement ya sadness kwa matanga iwe Kiafrika, in African culture, sio tu matanga inakaa tu ni kama mtu amekufa na corona. Pia katika hii Mission Impossible mimi pia nakuanga, mimi ni mbroka wa kila kitu. Ukitaka mbroka wa groups, mimi ndio kusema, mimi ndio mambo yote. Ukitaka broker anything, you just name it. Sasa kwa mfano hizi groups unapata mtu anataka group, amepata mataga, anataka group ya mchangisho ya mazishi, hapo consider us. Ukitaka ya wedding, consider us. Ukitaka ya harambee ya kanisa, consider us. Sisi tunakuanga na ready market. Kwa mfano ya mataga tunakuanga na ready clients. Kwa in this concept nitawaita sympathizers. Sisi tunakuanga na group, tuko na wanachama wengi sana. Ile tu kitu tunafanyaga ni kuchange title na group icon. Tunaweza andika RIP funeral contribution of Ruth Makete, maybe Kisondio. Hivyo tu watu wanaanza kuchaga. Alafu unajua tunakuwaga na watu wako na roho nyepesi. Sasa mtu anaogopa hata kuleft group, hata kama ajui mtu ni nani amekufa. Ashaga, kwa nini wameniadd kwa hii group? Anaogopa kuleft juu anasema watu watanibeba aje. Alafu watu wengi wako kwa hii group ni watu wako na roho kama ya Wajaruo. Manake hawa ni watu wako na kaigo fulani, hataki mtu ashage pesa nyingi kumshida. Sasa ile kitu tunafanya tunatumia trick. Akiona mtu ameweka, kama yeye alikuwa amechaga 200, akiona ule mtu next ameweka kama 500, yeye anakuja anaongeza, anafikisha 1000. Akiona mwingine ametoa 1500, yeye anakuja anaongeza ili afikie 2000. Kwa hivyo sisi ile kitu tunacheza na mind yao tu, ile tunaitaga psychological advertisement. Sasa sisi tunafanya psychological, hata kama mtu hajatuma, juu mimi ndio group admin, naandika tu hapo so and so Kamau wa Njoroge ameongeza, amelipa 10,000. Nikiandika tu 10,000, au wale watu wangu Kila siku wanakula chakula ambayo imeungua. Mimi nakuhakikishia, niletee huyo mama wa kwako kwa grupu yangu, chakula itawaigua. Maanake hiyo kipindi wanaonaga hapa inawasumbua, inaitwa Maria, ile ya kuona saa 1 wakati anapika sapa anaangusha chakula. Mimi nitakuwa nishampatia ya mwaka mzima. Sasa ile inaonyeshwa kwa TV hana haja nayo, tayari alishaiona mwaka mzima iliyopita. Kwa hivyo Kodhira utakuwa unakula chakula mzuri, wachana na ile imeugua. Iwe kipindi gani, iwe ni Maria, iwe ni Ringo, iwe ni Serena, hizo vipindi zote mimi niko na group. Wewe tuleta mama wa kwako na muad pale, episode zinakuja kila wakati. Manake mimi ndio broker ya Mission Impossible, hakuna kitu ambayo tunashindwa. Last but not least, sisi bado katika Mission Impossible tunasaidia in relationships. Kwa mfano, wewe ni jamaa umejaribu kutafuta msichana fulani lakini hanaga time na wewe. Amesema oh, huna geri, geri sijui inakuwaga nini, lakini sisi bado tunaweza kusaidia. Oh, unaenda kusimamisha msichana na kuangalia hivi kutoka chini mpaka juu. Anashangaa sasa ni wewe utamwekea security ama ni yeye atakuwa anakuwekea security. Juu unakaa mwenyewe unakaa muoga, mwenyewe unakaa uko weak sana. Kwa hivyo hata hakufikiri. Sasa hiyo sisi tutachange. We shall change you from being a village scarecrow to a Hollywood superhero. Just like Dwayne Johnson in a moment. Hiyo tutafanya aje? Kwa mfano, wewe kitu utahitaji kutufanyia tu ni kutupatia huyo msichana, utuonyeshe anakaa wapi. Then sisi tutatime yeye akitoka kazi, akikuwa tu anatoka kazi hivi, sisi tutaenda tukiwa watu watano wale wamekula vizuri, wamekula ugali wakashiba, wakina Wafula. Tukishafika pale, mmoja atashika yeye ngeta akiwa kwa hewa, sisi tunanyakua bag na simu tunakimbia. Then all of a sudden wewe utatokea, utatutandika, utatuona wo, kila mtu tupige tuanguke chini, tukimbie tukuache ukiwa na bag na simu. Ukirudi hivyo bas, we mali yako unachukua, sisi tunaenda na hivyo hivyo tu, just like that.